ثم القياس علة دلالة وشبه ونفي فرق ناله. أركانه ذكرها الأجلة فرع وأصل حكمه والعلة. وشرط الأصل العقل للمعاني إحكامه لا بقياس ثاني. لا نص في الفرع وجود الجامع وحكمه كأصله فتابعي. علته انضباطها الظهور لا تبطل الأصل وكم تدور.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammadin وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، chinakukodhea mnango wa qiyasi, na huu ni mnango muhimu, ni katika dalili za sharia ziwafikhena wafikheno mashekh wote takhalifa ila khalifigoni dhahiria. Sio qiyasi ni hujja ka jumhuri ya ahlul ilmi na dhahiria Daudu Dhahiri na Ibnu Hazm na Imra Shizoye wainkirile qiyasi. Ibnu Hazm andishichiwo uvilowa ibtalu lqiyas, ibtalu lqiyas. Lakini mashekhi wingi wenye ilmu wanatafuta kodhi za ahlu dhahir wahadie kodhi zao hazisabatowi. Ikiwa mashekhi wote wafikhene wakhalifiwa ahlu dhahiri, hiyo haivundi ijmai, maana la yu'tabar qabli zao. Alimamu Nawawi katika Sharhu Muslim hadia wala yu'taddu biqauli Dauda liannahu la yara alqiyasa alladhi huwa ahadu arkani alijtihad. Katika rukni za ijtihadi ba ni mtu kiwa qiyasi, na qiyasi sahiha ni katika adli, maana hiyo qiyasi we nakufanya zintu sifaneno na kuwapa hukumu sawa sawa, na zintu mbalimbali hukumu na kuwapa mbalimbali, hiyo ni adli. Imam Ahmad naye hadia la yastaghni anil qiyasi ahadun, akadiri kudekhata na qiyas ay muntu taku muntu takadiro kwa aina kwa mujtahid ambona tomwa shar'a hukumu za sharia kufanya istinbat bila qiyasi. Maana masala zote tazimu kila chintu natuko duniani taiko dalili ziko zintu zimo dalili dirito Qur'anini ambo katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ziko zintu hazikudhukuroa kwa sababu chizeti wa kila chintu kudhukuroa itasula kwa msahafu kwa mkuu zaidi, lakini ziko mithali zintu fanano kila chintu upimiloa chintu fanano nayo. Na dalili katika Qur'ani kwa qiyasi ni hii fahtumikiloa mujitu adie fa'tabiru ya ulil absar, yani wantu nazo akhiri talani ibra. Na katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam zile nyingi mithali, lakini moja katika hiyo niyo mtu mape yuka Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi wulida li ghulamun aswad nzala mwanamnusi naye na hiye omuntu tako barabara yani melpe omuntu lakini zallamana mnusi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambie we naonga mira hadi nayo mambie launize kalora niyo mambie hundu mambie ziko mape moi hal fiha min awraq, ziko mape bona welpe utangameno na usi karibu na nyusi mambie ziko mambie ila zirepi mambie fa anna dhalik ila zika mahalampi Mtume mambie maana zika mahalampi ziko kalora hizo chimaiza au mtu hadi la'allahu naza'ahu irqun henda kwayo dahagete maana katika wankulaze malakure basi ambaye na henda kwa maana naye naza'ahu irqun, sio hiyo ni neno ya qiyasi. Na Saidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akaandisha khati mandikilile Abu Musa, mandikililo Abu Musa al-Ash'ari atushana al-Ash'ari katika tarafu yai kuhukuma mambile maana kodhi nyingi muakhiri mambile thumma qayis al-umura indaka wa'rif al-amthala thumma a'mad fima tara ila ahabbiha ila Allah azza wa jal wa ashbahiha bilhaq. Mambile fanya kiasi katika amri iwa mifano na chimaliza iskatira Yawe takuono chintu cha mujiru takpendo zaidi na chintu ntofanona haqi. Isa hiyo honya kwa qiyasi ni chintu muhimu. Na alimamu Ibn Qayyim katika chiwoche I'lamu lmuwaqi'in nranike sherehe khati ya Sayyidina Umari ningi katika chiwoche inakhshareha zaidi ya nusu ya chiwo nakoda nakhshareha khati ya Sayyidina Umari radhiallahu anhu. Na igurshiza Ibn Qayyim na igurshize mpoke Almuzani katika wanafunzi wa Shafi'i, Imam Shafi'i, hadi alfuqaha min asr ar-rasul sallallahu alayhi wasallam ila yawmina hadha wa halumma jarran istamalu almaqayis fi alfiqh. Hadi kwa mafaqihi tangu zamani za Mtume mpaka leo watumikile qiyasi katika fiqhi, katika ahkamu zote za amri ya dini yao, na iwafiqina kwa chintu fanona haqi ni haqi na chintu fanona batili ni batili. Yani waajma'u ala anna nadhira alhaqi haqqun wa nadhira albatili batilun. Basi qiyasi niyo maanaye qiyasi huwa raddu alfar'i ila alasli bi'illatin tajma'uhuma fi alhukmi. Qiyasi ni muntu kuta far'i kiruda karka asli ka illa hukumanganyoni. Niyo maana hiyo asli ni niyo asli ni masala idhukurila iko daliliye kama khamri sa idhukurila Qur'anini kwa ni haramu na idhukurila katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa wa katika aya sio ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu. Na katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Mtume hadiri kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin haramun. Na hiyo ndio vile asli isa chintu imo katika shar'a hukumu dhukurila vile asli na chintu icho chingine haisowi hukumu hiyo vile far'i. Isa mfano si icho asi chinayo far'i kama ni isa chintu mape ifanyiza ka shairi yoweza khamirete ifanyiza asiri mape asiri hiyo husukurisha wantu jete ifanyiza nabidhi ifanyiza shairi ambayo ntende kawingi zamani za Mtume kwa ifanywa ka zamani za Mtume sawa sawa ifanywa ka anabu weche hade ba zitu sifanyizwa hizo ni mbali sina si fanyiza ka chintu mbali chade ifanyiza asiri mape ambapo chade khamri ba iko leo hii henda kwa sababu fanyiza ni mbali sio kama zamani za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ila chintu hicho itakuwa ni far'i hukumu raimu Qur'anini ambayo inawe dorogo mape ba humfanya mtu akhiza kubasha kiza kutambua chintu. Isa hiyo itakuwa ni far'i maana lazimu Qur'anini chimalize asli iwile na far'i iwile. Isa takfanya hukumu weta kuhukuma kwa hukumu yake ni moi kakasani kasababu illa ya khamri ni niyo Mtume de maana yake dhukurile kwa husukurisha illa dhukurile kwa husukurisha. Isa kaksa hiyo takfanya hukumu ni moi na itakuwa kullu muskiri khamr qiyasi hula wanganya mahalan tano. Angalia anwa'u alqiyas zi alqiyas an tariqina fi alfariqi ndiga moi qiyasi hufanywa kaandiga ya kuanfishoa farqi maana zintu ziwili zifanene zaidi hufanana zaidi hamuba farqi basi ndio hizo hukumu ni moi. Isa mfano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam rebega watu kunaga katika mai ya digeo mahala hadiri Mtume sallallahu alaihi wasallam pokea Abu Huraira mpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi la yabulanna ahadukum fil ma'i ad-da'im alladhi la yajri thumma yaghtasilu fihi. Maana hadithi sio ni muttafaq alayhi hadithi hii ambapo katika riwaya ya Muslim hadi thumma yaghtasilu minhu, maana mtu sinaye katika mai ya digeo mahala enda na kinendra maana mai chidega chingani jisi takanda papo haibahi numa na kuna chimaiza kingarani koa Mtume rebe sallallahu alaihi wasallam. Isa je mtu mape chia kama au dhahiria au hadani mtu tahadara kuna karka ikora mape ambo ikopa mape numa kakanya hapo karka mai Hadi hadibi chintu au dhahiria wato sa dhahiria hawarashi qiyasi, lakini ichangaloa hapa haijuzi kutolewa mane mahala mbagi no makakanyoa kwa sababu ntamu bafarqi iyo natija ni hiyo tumai na kangamiga isa ka qiyasi na ya pili tukwa hayimfi isa omuntu toka ke kora kakanyizo yenta kunaga katika mai, lakini nao irebela kwa sababu natija ni hiyo tu. Isa hii ndio vile binafi alfariqi, maana ntamu farqi katika mbigize sio lazima kumarwa illa hapa, maadamu zintu ziwize natija ni sawa ntamu farqi. Na mashekhi katika mnango wasishkodelo tarfa mafhumu almuwafaqa, mafhumu almuwafaqa min babi aula hizo hiyo kwa mashekhi huvilo hiyo nao ni qiyasi huvilo baadhi ya ulama, na hiyo huvilo katika grupu ya qiyasi ya binafi alfariq ambao hadu alqiyas aljali. Isa kama wanayatima chirebela magyao kuja isa mundu shtraga chiwaye uzile nguo ka pesa za wanayatima vete, hiyo itakuwa ni haramu kaandika ya qiyasi na ama kaandika ya mafhumu almuwafaqa, sio hutegemea wa mashekhe ni grupu gani. Na huwa iwe haramu kwa sababu maana ntamu farqi wechita pesa zao chulanguo ba ambo chispisha ambo chija natija nini ni kwayo owana watapata pesa zao. Sio mifano mingi kama hayo hutumikiloa. Na qiyasi ya pili ni qiyasi an tariq aljami'i, alqiyasu an tariq aljami', maana ni qiyasi huangaliwa zintu hizo ziwigize sifanene ka chintu gani. Hiyo ndio kama qiyasi ya khamri hiyo na nabidhi. Hiyo khamri na ichintu chingine chinakusukurisho katike inakusukurisha yo. Isa maana ni zintu ziwigizo khamri na iwo ni haramu. Iyo chintu nakufanywa ka shairi ama nakufanywa ka nrendre haisowe ntakun dalili ka nasi. Kwa mashaka wengine hata hiyo nabidhi ya nrendre nayo iko dalili, lakini sasa hii ni mfano tu, sio kwa asije na kweta faraq fahamu tu. Isa hukumu ni hiyo aljami' hiyo ni illa, illa ni iskar. So hii qiyas hii ni mbagi maana humerwa zintu chintu chimoto kwa fanana zintu zibigize zimo farqi zo, lakini wafanana ka chintu chimoy cha illa ni akhsukurisha hapo, lakini ya nafyul fariq wa nzim tamu ba farqi. Iza kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hadigo muntu mubli simsimike mubli mingine kenda kaanta chitini muntu kaento mahala tukondoloa wekenda kata chitiche. Mtume katika hadithi sallallahu alaihi wasallam dhukurile mubli isaba za khadira wake muke mape kenda waka kanto chitini kwamba ondoka mara ndimi kanto isa henda mumape kwa da haiko hadithi rebe wake, lakini dalili ni qiyasi nafi alfariqi mufarqi gani chondola amuke amo chondola mubli. Okay, isa chimaiza hiyo qiyas an tariq aljami'i iko lamna nne iko lamna kanda ni qiyasul illa. Qiyasul illa maana kuangalia illa nafsi kwa do okay inafanywa qiyasi illa iko na hukumu iko kama isa khamri na nabidhi. Nabidhi ni iyofanywa kazi ntumbagi ka shairi ambo ka ntendre kazi ntumbagi zingine hizo sifanyike zobe hiyo ya asli. Isa tena ambo ai chintu sukurisho ba inawe dorogo inawe chintu mape kujoa. Isa hiyo ni qiyasul illa hutoa maana itakuwa chintu ichi husukurisha na khamri na husukurisha chintu ichi ni haramu. Iko ingine ndio bidalili illa ni qiyasu dalala hutoa, sio qiyasul illa. Hii qiyasu dalala ni jisai kwa weta la asiri mape kuna nushize arfuye wene inao arfun kagi hadi iyi henda kone haramu hii misina hakika kwa ito konsukurisha, lakini jisawi iko arfuye ni kama khamri ambo ambile mu alko hanranike. Isa hiyo vile qiyasu dalala wewe ne chintu mape hufanya wakati homa kwa very likely kwa chintu ichi maana itakusukurisha. Takupa mfano mwingine katika hayati ya leo, lakini suo katika sharia. Kama mtu isa chwae na kenda katika mall, lakini suo mall za UK sikunami tiza Waarabu ambo cha mtu aksafira takambula PCR test kwa kwawe negative Ichi wawe ni positive na corona ukhirlo safira. Isa ichi wawe nzega aportane nawe na positive tukigo tukie PCR yani shila positive rebela safira. Isa hiyo ni qiyasul illa, maana muntu na corona safiri, ambo muntu na corona haingii katika mall ambo mahala mape nku katika kutizwa mahala kutizwa mpira katika events hapo khadir kiingia katika mpira mahala kutizwa. Lakini isa nakupa qiyasu dalala, muntu enzege ntaktukua hiyo PCR test tukie ni negative tanawe, lakini pimila harara we na ukadhido isa henda kureboe. Isa hii ni qiyasu dalala, maana mtu kwa na ukadhido ni alama very likely kutasawara zaidi kwa nayo na hiyo corona. Isa hii huwa ni sio nguvu mtu kama qiyasu illa, lakini qiyasu dalala. Na kunkasa kaandika kwa na kunkasa damu beno kwa na kushamara utie tu kwa takuna kukaswa hapa. Okay, chimaliza iko ingine vile qiyasu shabah. Iko qiyasu shabah. Qiyasu shabah huwa ni iyo far'i inafanana asli mbili, inafanana na asli mbili, sio asli moja. Isa tena uangalia asli gani itafanana naye zaidi. Isa mfano sikizi wale zile watu wengine nao huwa wanakutumana shidi lakini hawati muzika, lakini hutomoa sabti kakana yao hutomoa wado maana hutoma kakana muzika jisi hutomoa kanrimizao kana nakupiga ngoma, maana wadani human voice ambo sabti ya maadamu nafanywa, maana sio muzika hii. Maana tena watu wengine Waislamu huyo anashidi hizo hikasiriza. Isa hapa hii itafanywa kiasi basi china iwa shitumikilo wa musical instrument kwa huwa ni haramu chino chokasoa. Isa hawa nao wanatumia hizo instrument hizo zombo za muzika kupiga, watu kupiga uzigoma na ayo migitara na yo, lakini wanatumika kana wanafanya kama ije. Isa hii ni far'i hiyo, yani inafanywa kalimi ni far'i. Isa huangaliwa hufanana sabti ya maadamu yao nakfano ambao hufanana sabti ya zintu hizo za muzika. Au mashekhi wengine waadike kwa hiyo hurubiana zaidi na sabti ya muzika hiyo. Kasa hiyo hukumu itakuwa kana hukumu ya muzika, sio qiyasu shabaha wangola kakambigize iko karibu na mahalambi. Na mfano wane nayo ni binaqidh al-illa lithbati naqidh al-hukmi qiyas al-aks, ni qiyas ya opposite hii. Isa qiyas hii ni jisai ito katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ndre ya Mtume chishkodo sadaqa, kodo Allahu akbar ni sadaqa, la ilaha illa Allah ni sadaqa, mpaka akhira de wa fi bud'i ahadikum sadaqa, muntu chendra mukewe shifanya haja huwa ni sadaqa. Shimaliza masahaba wamuzize ayaqdi ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu alayhi ajrun, maza muntu ufanya kintu cha aina pendo cha penzi ya nafsi kenda kwa anapata thawabu. Basi Mtume mwambie araita law wadaaha fi haramin, Mtume sallallahu alayhi wasallam mwambie na kuona hii mazana mbigani ileka ikaweka katika haramu sulakhpata dhambi akana alayhi wizrun, fakadhalika idha wadaaha fi alhalali, maana maadamu hiyo katika haramu takpata dhambi shifanya japo hiyo shifanya ka halali takpata thawabu. Isa asli ni niyo, asli ni muntu kendra maana iko endra wake wengine shukwa wakewe wake haramu kwa endra ni hiyo ni asli. Na hukumu ni niyo, hukumu ni kwa hiyo upata dhambi. Far'i ni niyo, ni mtu mendra mkewe. Hukumu ni niyo tasan be hukumu isa. Jami'i ni niyo, hiyo illa ni niyo, illa kwayo ije ni haramu na hapa lakini hii ni halali. Isa hii illa ni opposite, ukuje illa ni haramu, hapa illa ni halali. Isa madamu illa ni mbalimbali na hukumu sitakuwa mbalimbali. Ukuje hukumu hupatwa dhambi, hapa itakupata thawabu. Hii ndio qiyas al-aksi. Sikuona mifano mingi katika sharia, lakini husomwa katika zuo siku tako. Okay, isa chenda katika arkan al-qiyasi chizangale rukni ya kandra Ni hufanana mafhumu almukhalafa. Mara ziko zintu rudarudiga min baina katika usuli. Isa al-aslu so shkodelele maanaye asli kasharti kama mutumikilowa ziko sharti zake. Iyo asli mbe lazima kwao ni muhkam. Ichiwa yo chintu cha asli manze chinasikhila akadro fanyizwa qiyasi. Chintu manze ashtumikilowa ba chinasikhila tafanywa qiyasi. Ya pili, yo asli lazima kwa maaqul almaana, kwa ina iwo yo illa niniyo cho illa haiwo haiso yo khadro fanywa qiyasi. Kamuru chakambiani saga usalo rakaane isa maana chintu gani jasa khadro fanya qiyasi na yo fanya ne ay khadirobi kasaba yo rakaane sisi kasana faramila rakaane si achisi ba isa yo so illa manzo yo asli shpatowa lazima kupatwa illa yake. Okay, ingine ni kwa ithibitire yo asli sio ka qiyasi, ithibite ka dalili. Ichi ka dalili maana shokwa qiyasi chintu chithibite ka qiyasi kwacho ni haramu khadro fanzo qiyasi chintu chingine. Isa mfano chade mpunga muntu kuza mpunga kampunga ningi kahaba mokhpa mpunga hunda ambigi nawe kumpa hunda moi haimfi kasana haimfi kasaba ifanyiza qiyasi na bur katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya hadiyo aldhahabu bildhahabi walfiddatu bilfiddati hadithi ndre dhukur lezintu sita chimaiza hadithi kwa hiyo khadro kuzoa katafadhul dhukur le maana asnafu riba haba sita isa lakini mpunga ufanywa qiyasi na kuji ufanywa isa mpunga hukumu ithibiteni kwa hiyo ingariba ka qiyasi ishtakadira tragele kufanya qiyasi iga mpunga hashqadiri lazima tragele hiyo kufanya qiyasi na bur ambo shairi kufanya qiyasi ndio tukurula katika hadithi hiyo. Shiko zalil hapa hiyo natija ni hiyo tu mahala itafanya qiyasi lakini mashekh wa ize kasaba maana kazi nreyo tatragele takfananisha na mpunga numa na mpunga au nakfananisha na shair kasana hende dirito yani nikakwa hiyo chintu asli yo suku kwa hiyo asli bayo iyo ndrela ifanyiza iyo ndrela ni mustathna na qiyasi maana ghaira ma'dulin bihi an sanan alqiyasi chintu icho bahukumo icho cho bashkhaifi qiyasi shkhaifigo ni chintu gani sashkhaifi qiyasi hukumo ye ni mfano ni yo yani maadula ni kama bai'u al-araya inge baiko chintu vile almuzabana. Almuzabana ni muntu kuza ntendre kumpa muntu ntende naye kupa ntende yake maimai rutab iko shakani kwamba anakupa hundambige hii nawe ambo kiasi shaije shakani ni kiasi gani numa nawe mpa ntende kavu kwa nakuzoa Mtume rebe sawa salam. Lakini khirile al-araya ni mtu kakuwaye na kufanya jambo hiyo ya muzabana lakini isizide au suq tano maana hunda fi maduna khamsati awsuqin isizideni isizide yo hunda 600 300 60 mara tano isa hiyo khirila isa cha khirila hiyo ni jisai na kama hadithi katika hadithi muttafaq alayhi pokela Jabir hadithi inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam naha an bai'i al-muzabana illa annahu rakhasa fi al-araya. Hiyo peki khirila hiyo basi ni exception maana ni istithna katika hukumu asli ikhirila kufanya namna hilo muzabana sababu mara kwa mtu nakusula kuja ntende yo maimai na ujana nakusula ije ikhirila lakini ibaha yake ni fi maduna khamsati awsuqin. Isa tena madamu hiyo ni maadula sana alqiyas uqadir tachintu mape chingine kufanyiza qiyasi araya kita araya kifanya asli numa mtu asula kuza chintu mape haisowi qiyasi hiyo isa na kizoyo yo muzabana kasaba haisowi uje hundaga mtakupo kasababu ije ni maimai numa huwa haba huo isa takwalwino tunakubadilanoa sawa sawa isa shqadir fanza qiyasi araya chintu mbagna hukutirsh araya kasa yo araya ba asliye ni istithna min Mahala ingine. Mfano mwingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam ushahidi wa Khuzaima bin Thabit, Khuzaima ibn Thabit, Mtume sallallahu alaihi wasallam hukhira ushahidi wa mtu oyo kashahidi moyo yepeke chishuhudia ni kama watu wawili. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja kwanze uzige chintu mape uzigo uze farasi uzigo omuntu aye uzigo kake ni muntu abaadhia inkirile hademi sikhugiza ba numa Mtume ambaye mimi uze kako numa ambila Mtume nao shahidi Khuzaima ile hadidimi shahidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambile Khuzaima wekwa shahidi wetu wako ba ni kufanya shahidi hapa mambie miwena iba kwa ni Mtume ukodi wanafaki isa ndimi shahidi kwa uzire maadamu wena kwa hado min shahidi. Basi Mtume hadire sallallahu alaihi wasallam, Mtume hadire man shahida lahu Khuzaimatun au shahida alayhi fahasbuhu, ayi muntu Khuzaima tamelo shahidi Khuzaima ipeke hutosha. Khuzaima radhiyallahu anhu isa ashkhadir inma sikhfanya qiyasi mtu mape msura akhyari kwa hadaya ni mtu mmoja hutosha ushahidi ni kama mtu wawili, kwa sababu huyu ye ni hukumu yake yuko ni exception, ni istithna, khadro fanyizwa qiyasi. Okay, isa ya far'i nayo hukumu zininiyo sharti za far'i wujudu alillati fihi, ni kupatikana illa katika far'i inakhsula kupatoa illa. Isa sichi dhukurile maana asli na far'i. Asli ni iyo masala ya Qur'anini, hukumu yake si china iwa. Far'i ni masala mpya haimu Qur'anini ramu katika dalili, lakini inayo illa sawa sawa yo na asli. Isa lazima kupata katika far'i illa, ikiwa nataka illa khadroi kudirkama na hukumu ze. Okay, isa ayo illa nayo niyo sharti ze iyo illa yakanda kwa ni illa mutaaddiya, maana ni illa wakadira kupatikana mahala ningi. Isa mfano mtu sala kufanya kupunguza rakaa nne kufanya mbili katika safari, okay, hiyo ni asli. Isa chada mtu uko muyini na siku mape sala kupunguza sala itakujuza fanya rakaa mbili. Isa mtu sala kupunguza fanya rakaa mbili yake, hiyo ni far'i. Okay, asli ni hiyo ni katika safari mtu punguza ithibitie kadalili, ithibitie kadalili. Isa changale tena hiyo ila ni niyo ni safari, ila haina kupunguza ni safari. Mazao mtu kumuyini na sala kupunguza umo katika safari tamu safari ila hiyo hupatikana mahala mbali haipatikani. Isa ila hii sio ghair ni ghair ni sio mutaadia, usulani ila hupatikana mahala nyingi. Kama isa khamri ni haramu kwa sababu hayo husukurisha, ziko zintu nyingi husukurisho. Isa hiyo ila hiyo ni mutaadia ya iskar. Hukumu ya khamri isa itakuwa zintu nyingi zitakupata hukumu ya khamri. Okay, ya pili kwa sababu hiyo ila mara huthibita Qur'anini diretto ambapo katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo nitako khilafu basi, masharti yao sio lazima kupatikana. Hiyo ithibiti Qur'anini basi imalize, sio lazima kunganga masharti mazini mujitu baba shego ila cha mujitu ila beshege hachahitaji kumekea masharti ndiye na iwo. Lakini ichiwa hiyo ila raimu katika Qur'ani hiyo ya asli hiyo masala asliya ila raimu Qur'ani wala katika hadithi, lakini ni mashaikhi tu wanafanya istinbati, wanakumera ikakhsani hapo lazima masharti haya kupatikana. Sharti yakana kwa hiyo illa maana ni chintu hupatikana mahala nyingi, sio tu katika chintu chimo chize chiwayo illa sio mutaadia, haipatoi katika far'i, itakupatwa katika asli tu illa, kama safari isa haipatoi mahala ingine. Okay, pili ala tarjia ala al-asli bil-ibtali, chiwayo ina kuruda hiyo illa kwayo inafanya hiyo asli ba inakubatia asli ba hiyo asli ba inakubatilika. Isa muke chilatoa ambo chiwaye mublie file hukanta idda chinewa sababu isi hachisi kwa sababu sharia itakudhukura sababu hutasara kwa iko illa moja ambo illa mbili ambo illa tatu hachisi ka hakika. Isa jihadi tu mtu mapi na hada illa ya muke kanta idda ni kuhakikisha kwa na mimba pata kuoloa ichiwaye hadi jisiyo Isa zamani za leo muntu muke khadara kuangaliwa kwa na mimba kwa khishwa na daktari. Isa che hadila jisio kwa hiyo ndio illa sitakumaanisha ni tena itakumaanisha uska ante basi ida miezi mitatu ambo hedin tatu ambo miezi minne na siku 10. Isa itakuwa inakubatika ba basi ila yawe takhtomo haisulowi kwa inafanya asli kwa inakubatilika kwa sababu sikina asli na far'i chitomo hapo illa lamna ilo itakuwa hiyo asli baina kubatilika nayo haimfi. Lazima asli kwa iko yaya kwa iko far'i masala ambayo fanana na hii kufanya kupimoa. Na mfano mwingine kana katika madhhabu ya Hanafi katika asaga Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu katika hadithi ana mtu chinga katika asaga mwambie ni fakabbir bika takbiri chinga katika asaga. Isa Hanafi wa hadigeni yo takbiri sababuye nasula kuzwa mujitu maana katika asaga sababu ya singa Allahu akbar ni sababu ya kuzwa mujitu. Kajisio katika Hanafi mtu sio lazima kwa Allahu akbar hata chawadi Allahu a'zam ambo chintu mape hunyo kwa mkuza mujitu hutosha ngilo sagani. Lakini Shafi'ia hawakhiri sababu hii kwa sababu sharti ya Shafi'ia kwayo yo sababu yawe tomego isivunde yo asli basi kwa hiyo takbir bebe sio wajibu yo na lazima yo asli mbe kwa yiko noma tena nafanyizwa kiasi mahala mpaka. Okay, ingine ni kwa hiyo ila yawe tomego, ila yawe tomego ni kwayo intana khalifa nasi icho hiyo far'i manzine mujitu hukomele hiyo far'i ina nasi yake bachintu hukomela basi tena maana weke nafanya kiasi. Isa mfano muntu kwa aina kuza ntendre kantende muntu akupa ntende na wena pantende na kuuza be na kuza ntende mape maybe ina mape ingine sukari na ina kuuza barni na kuuzo isa lakini vempe hunda na kamba barni ni sura mitakupa nusu tu isa hiyo haimfi. Lakini mtu mwingine takwadani hii ni far'i asli ni bai'i si bei ni halali bai'i zote ni halali isa na hii nao ni bai'i ishtafanya kiasi sasa hakhadirowi kwa sababu manze Mtume sallallahu alaihi wasallam dhukurile tarfan trende iko nasi rebeo iko dalili so icho far'i iko dalili manzini irebela ba ifaramila ba basi hakhadirowi kufanya kiasi mahala mbaki. Okay, konihi dhahiratan hiyo illa kakwayo kila mtu hadraktambo illa hiyo iko so kwa ni chintu maana ya shtambulowi chimukalbini kama damu. Isa mfano chahdebe mujir la kifanyize sababu ya muda muntu po hutomo nafaka muntu humwajiba nafaka kumpa mkewe na karaba ya humwajiba kwa nafaka chawani maskini watana kuja masurufu ni iguko makaraba au khalifana ko karaba au karibuna ko kuge isaiza no naye. Isa hiyo mujitu fanyize kwa sababu ya nafaka ni karaba ambao ni zaujia lakini loka ifanywa muntu kumpenda muntu awe na mpendo mpe nafaka hiyo sikia kadro bakpimoa kila mtu kada saya pata kisaktomoa kada mtu usimpendi. Isa kasayo ay illa ya dini mfanya istinbati lazima kuwa ni illa dhahira ni kintu kila mtu kadru kuona. Isa muntu qaraba kadri kuinkira kama ina qaraba yotakiwa na katika safari nao ni jisio muntu chwae akhsafira kupunguza asa ni safari illa sio mashaka kwa maana ni taabu kwa sababu taabu khalifana kwa muntu hofata kwa muntu ofati chintu humofisho hii humelodibu huyo mingi humelasahari isa hiyo mashaka sio illa kawao safari mashaka ni illa sio kwa maana ai chintu hofisho wantu sio kwa inafanya wantu kwa ona kupunguza asa. So illa lazima kwa dhahiri kwa chintu huonekano konu mundhabita na ho khadroa kiwa qiyasiye tambulua kwa ila hiyo iko hiyo hizi hufanana lakini mufarqi ma pamoja dhahira na mundhabita chitu so mundhabita ni mashaka isa khadroa kiwa mahali kwa mashaka mahala taku khalifana wantu na kwa chintu dhahiri maana so chintu chimukalbini. Okay, konu mutarida ichawe hadi chintu fulani hukumu fulani sababu ni hii ni lazima sababu hiyo mahala hupatikana na hukumu hiyo hupatikana. Ikiwa hanapatikana kila mahala humaanisha ila yako sio barabara na itakuwa wazi mudasi tafanya masuali. Sasa kiingia katika masuali Gena sina kuya. So hapa. Okay, sasa suala baadhi ya tamarini sisi katika mlango wa qiyas tafanya tu kwa sababu homework sio ni hapo ni dibu. Okay, ngala basi mfano ni mlango wa qiyasi chiko, mlango wa qiyasi. Okay, qiyasu nakuona masuala sisi istahadra kodani nakuona masuala ba.
Eh.
Okay, qiyasu nabidh ala al-khamr. Isa nabidh fanzo qiyasi khamri kakwa isa hapa ikopi mbele yo asli
Asli ni khamri.
Na far'i
Nabidh.
Maana nabidhi ni chintu hufanywa ka amboka ntendre amboka chintu mape chingine so chintu cha khamri hufanyilizwa, lakini nayo still chintu hicho huwa husukurisha. Isa nabidhi ni far'i, khamri ni asli. Ila nini yo?
Iskar.
Na hukumu
Haram.
Isa hapa ni niyo kiasi hii nafi alfariq ba ni illa ni dalala ni shabaha ni aksi.
Illa.
Hiyo ni qiyasul illa bila shaka. Okay. Ya pili changale Said sio kujaribia sisi depend sisi dirshi kiasi gani. Okay, muntu kwa da kwamba maana mzegewe kwamba cha farame chintu ambo chamba uf. Isa asli iko papa Said?
Kwa da ama uf so.
Hiyo gani ndio asli, hiyo gani far'i? Hiyo muqranini huwa ni asli huwa.
Ya uf
Uf ni asli na far'i ni ah.
Ah.
Okay. Hukumu
Ni haram so.
Ni haram. Isa okay, isa rukuni tatu hizo sasa 5 4 3 pillars. Pillar ya nne ni hiyo kwa hiyo illa sababu ikaksani sababu gani ifananekani ambizi chintu gani common thing katika
Kwa chindu so qaul so
ambigize iyo kabingi kiasi ziko namna mala namna tano iko mara hufanana ka chintu mbigize iko mara zo mbigize ni sawa sawa bana mufarq. Isa hii Muhammad kichambia ni jai
Hii ni shab.
Ngone
Shabah.
Kasa nini nina kuruda katika asili mbili zingine asili gani nyingine ya pili haina kuruda wake?
So binafi alfariq.
Ndio binafi alfariq. Sasa mbigize ntamu bafarqi. Icha mtu ambaye mzeelewe uf ambaye hiyo result ni hiyo tu consequence.
Sallam.
Isa hiyo vile binafi alfariq maana zinafanana zaidi ntamu bafarqi katika jisa mfano asishtomeo mtume sasa rebe muntu kuna karkamai na cha muntu she karka ikopa kakanyize tamu farqi hapo bigize bahajuzi antamu fa farqi so lazima kumara chintu kufana zo fanana ba 100%. Okay, qiyas ya muntu jigo Ramadhani ya muntu fanzo jimai na mke Ramadhani kwa hiyo sulahtu kafara be hapa asli ikopi na far'i ikopi?
Ojiro Ramadhani so.
O ni asli zi far'i ana gira zaidi gira oyo jigo na oyo jimaigo nani fanzo nani asli?
Zote ni asli.
Kuwajiba kafara iyo gani ithibitio kadagi kumwajiba kafara?
Faiza jimai.
Isa o ndi asli. O jigo iko dagi kwa hiyo kafara. Kasa hiyo ni far'i hiyo. Isa chwasi fanze qiyasi huyu fanze jimai tome kafara hiyo nkadagiri so hiyo ni asli. Na oyo jigo oyo naye ni far'i. Isa chwasi kisolampa hukumu oyo hukumu hiyo ishtakuwa dani ishtakumara illa. Isa illa ni niyo kwa futurile mtu huyo. Isa chwasi cha dejisio hii ni kiasi gani?
Ay نوع القياس يشكو زلا إيه سو مذهب wote wafiqeno hii ni Hanafi ndio hugeto qiyasi hii. Kashafiia mtu jiwa Ramadhani bila kufanya jimai hatomoi kafara. Isa hii ni Hanafi ndio hado kakhsani hado Hanafi kasababu atome yo illa be yo illa ntakudhukuruwa isa sura katika hadithi ntakudhukuruwa illa ni mtu wa madurini iyo kama Mtume sallallahu alaihi wasallam mzima we murugu maanaye igo ni mtu wa madurini na mambo ya Mtume mimi hakikishire fanzi jabu fulani. Mtume mwambie sallallahu alaihi wasallam mwambie toma kafara. Isa mashekhe wakhalifene wengine wahadire huyu yaambile toma kafara kwa sababu futurile Ramadhani bila ruhusa bila sababu, na mashekhe wengine wahadire huyu sio tu kwa futurile huko haifanyi jimai. Isa kasa hiyo khalifena mahanafi watatekwayo ni fitri. Isa maadamu ila yao ni hii, ayi mtu futuro lazima tuma kafara, na awa mashekhe digo ila ni jimai, ayi mtu fanya jimai lazima kwa tuma kafara. Sio khaifrek hapo. Isa hii ni نوع gani ya qiyasi na fi fariqi ba illa dalala
Sasa ikiwa illa ni futura itakuwa ni shabha
tunafananishwa bana asli mbili asli ni moto
basi itakuwa binafi al-fariq.
ni ntamu farqi ina je
Itakuwa illa
yani illatu kwa sababu awaja au tukotoka ila jimai na ni illatu ne
yani illa, lakini ikiwa sababu ni mbalimbali, ikiwa illa ni kwa ajili au ufanze jimaa itakuwa illa haitumiki hapo zote.
mbili bana illa ha ichiwa ujire
Ikiwa una kabla tumra kafara katika jimaa katika mwezi wa Ramadhani na o mingine na tumra kafara kwa ajili itakuwa illa haingira kwa illa somo
ichiwa illa ni jimai au mingine hatomoe kafara oyo ujiro tu still ni dhambi yo, lakini haimwajibi kafara. Tabe sio ni jisio isa chenre peji nyingine baadhi ya maswali mazingine zitakuwa kana homework sio ngaisa kiasi muntu kasa sabti ya duf yumo harusini kupigwa tari hiyo muntu shikasa na ambao muntu chako harusini bashikasa matari ayo icho inafanya sawa sawa hakomoe si asli ni hii mtu kasa dufu katika harusi hiyo inakupigwa kwa hapo na kasa ambapo kwa kasa katika recording chijamu chizubila hiyo gani asli
بنفس الفارق
Ndamu farqi misisi hukumu actually, lakini sio misi cha kujiba swali hapa maana hukumu zitakuwa sawa sawa zo ikiwa hii ni haramu na hii itakuwa haramu
كان
ambosh kasa deritoe tamu farqi. Okay, mpunga ishifanyizwa mfananisho wayo na bur katika riba kwa mbigiza ni zintu pimowa iyo illa kwa zintu pimowa isa hii ni kiasi gani?
Said
Wallahi sisi.
Ina mimi pe background pe Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi dhukur le zintu sita hadithi zintu hizo sita ze hingira riba dhukur le dhahabu dhukur le fedha na dhukur le bur na sha'ir na ntrende na munu hadithi zintu hizi sita ze cha mtu nakuza hingira riba lazima sawa sawa shipimo kuwa na ni lazima kwa dakha hiyo kubadila noa chamba na khotra kesho ni riba zintu hizi sita ze dhukurilo isa mpunga hapo takudhukuruwa zuo isa ikopi asli hapa lakini buru idhukurila
kwa zote ni nabat
zote
nabat
Hiyo ila ihadila basi hapa ni kel ni chintu pimuwacho icho ni tufaha haidibi.
Lakini wale zako bure dila ba kuma de burna fadama.
Mtume hadiye buru isa alburu itakuwa ni asli zuo na uruz itakuwa ni far'i itakuwa hii ni far'i, mpunga ni far'i, buru ni asli. Sababu ni niyo ni kwa hiyo hupimoa.
Kwa hupimoa.
Isa hapa ni kiasi gani? Na fi alfariqi amu ni illa amu ni dalala amu ni shabah.
Itakuwa ni illa.
Ni illa kwa sababu illa ni wadhihi ni huwa basi kuna lakini iwa katika hadithi mtume dhukurile sawa sawa, mtume sawa sawa dhukurile ila kasa hiyo mashekhe wakhalifeni wako mashekhe wadeni khpima wako mashekhe wadeni ni lazima kwa nchakuja so ikiwa ni sio kuja kana Shafiia huwa makpimoyo peke sio sababu ama Hanbali hadani hiyo nakhpima sio wakhalifeni madhhabu manne tarfa jabu hizo dhahabu na fedha nayo hadila kakwayo ni chintu maana hulilwa chintu ni chintu maana cha qima. Okay, isa shairi ifanya kiasi na khamri kasaba imu alcohol ranike. Hii ni qiyasul illa ambo dalala ambo shabah.
Dalala.
Ni dalala kwa sababu maana kawawe ni illa sokudhukura iskar sukurisha. Hii ni dalala basi tukuma beji hii na zingine takipani fanya ni practice tutakuangalia. Okay, qiyasu التورق على العين hii nao ni masala ambayo itamfasiri la khairi patani faida tu.
Wasu tutasaktek.
Na hiyo iwe aina Muhammad.
Kabla shurushire qiyasu kati bil
Okay. Muntu kumula muntu kabunduku ambo kumula kalpanga mbize ni haramu ifanywa kiasi maana zamani yo of course ichiwa kalpanga tu muntu chumula muntu kalpanga naye chubloa isa muntu chumula muntu kabunduku nayo katika sharia Islamu usakubloa.
مبلغ نفي الفوري.
Isa hii actually madawa ndio bijamii kawaida kwa bijamii sio kwa fi fariq.
هذا إجابة تقريبا.
Hii ni ila ni dalala hii.
Dalala so.
Dalala kwa sababu the real reason ni mtu ublelo khastio illa yazalila newa ni mtu ublelo khasti ndio ubloa. Isa lakini huyu maadamu ublelo kubla haramu of course nayo ni dalala hodo, lakini of course hiyo natija ni hiyo. Okay, tawarruq isa qimpi faida hapa Sheikh Muhammad Said na hiyo tawarruq naina we.
Mustala.
Haya Muhammad kasisi aina iko hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam idha tabayatum bil'ina na itakuwa katika mudasi takusomesha fiqh ya muamalat fiqh ya biashara na mapesa karibu chimaliza hiyo usuli ishtakanza hiyo isa maana ibadat chimalize ndakanzo hiyo ishtakoza jabuzi isa nakipa mfano huyo al-ina jisani ina ni siasa ya wantu kujila riba ufanyo itushe zamani Mtume atamanzi hadithi idha tabayatum bil'ina dhukul hadithi ndre isa al-ina ni jisai ni mtu kufanya hila kupata riba mfano chade mtu enze kama mtu mambige mpasa pauni 100 lakini takhrudia 150 lakini takhrudia baada maka hiyo ni clear riba zo. Isa ngawa tafanya siasa watu hawa tamwambia isa ni riba khair tufanye siasa wewe dukani ka kuna yuna hapa kuna uzomi kamia tamwambia mimi dukani nacho jihadi tuwe chade no mobile imi mobile tumikilila nakuza kamia 50 kamia lakini madamu tunakutomoa isa kamia 50 nakuuzo tra mobile hii baada miaka miwili nrudia 150 isa uje tambe hai kharile chao faizi jisio clear hiyo ni halali chao uzile chintu lakini takutuma baada ya miaka miwili atachua kagari haidipi. Okay, imalize isa utakumbadilikia baadaye hiyo mobile haitagi baiko hapo tio tamam ndo mimi nakuuzawe hiyo mobile nakurudawe menebe itakamia itage hii isa lakini inkia pesa sasa uje takitara tamninkia hata hiyo mobile sio lazima kudara mara hoiko hapo iko na monya ti tampacha miache baada ya miaka miwili namnita 150 u isa natija sini sawa tu.
Sawa.
Isa kaksa hiyo tawarruq isa hii beni ina hii ina ni haramu yo isa tawarruq abuni imbagi nayo ngala tawarruq ni jisai be ina sashkodele fahami hizo ina maana Said ha ina ni haramu isa chimaiza iko nyingine vile tawarruq ni jisai nayo ni kitu chicho tu lakini hiyo mobile wewe takitukua humuuzi yeye takuwa kama 50 ndiwe takitrago takitra takana mera muntu mape kamia tamugizo na kupekash isa hiyo vile tawarruq isa hiyo tawarruq nayo shekhe wengine wadeni haramu wengine wakhirile wena kuona kiasi gani
Tani tawarruq ma sana.
tawarruq ni kwawe hiyo mobile mudawe tutoka 150 humugizi yeye mtu hugizo takita tamuza muntu mbagi kamia tamugizo takitala chamia cho asili mradi wa upendi mobile ngisula pesa tuwe
Wetete 150 kadeni so
Numa nagara khwa kash kamiyabe
cash.
isa hiyo vile tawarruq lakini cha mugize muntu yeye vile aina
Lakini mtu ona au mtu oh kaza na mira 150 na mira.
takuwa nakhwigawe 150 weta kana khpata 100 mahala mbagizi
Oh maina kumekila mia hizo maki kama na
tamruda taratibu 150 zo baada ya miaka miwili isa wengi masulo deni tuwe
okay.
isa apa mashaikh wa hadigeni yo tawarruq isa haiso apa inakhfanana na riba ambo inakhfanana na bei, sorry, yo tawarruq inakhfanana na aina ambo inakhfanya bei adi inakhfanana yo ya halali hiyo ichiwayo ifanana na bei itakuwa hujuza na ichiwayo ifanana na riba itakuwa haijuzi. Isa kiasi gani?
Lakini hapo bali hii ni tuzo ni yeye mtu ni yeye kunio so
Haya, ha yo ina ni mtu amrudile yeye
lakini kuna nakuza tena hizo pesa hapo kwa sura so
chamrudile yeye ni ina chawe zile pesa chimeza
kama
Maana ya kuna dakania.
yako kama intention yako wewe 50 kwa 150 hapo ndio kwa pesa wewe tumekisa sasa hivi ah ina mara amal binyat so hiyo
Ni jisio ni jisio lakini isa huyu maana ifanzi tawarruq isa hii tawarruq ni far'i yuina bin haram wa baidhu kurila kadagigi isa hiyo tawarruq kasa hiyo wantu warseto kasaba inakhfanana na ina na akho inakhfanana na bai'i kasababu ingi takhambiani we be almuhimu ye be in essence ye be uzie uzize umbe ye nikifanyiza bai'i tu ye fanana na ina lakini akho fanana be mbizo fanana zu
Eh.
isa vilona qiyas i mahala mbigi nakhfanana gitano gitano mahala mbigi chadi mazesi karka izi te ni mahala mbi
shibako
ni shabah qiyas shabah ni kama hizo sabti za muntu tomowo kana muzika chimaiza huwa inakuwa inafanana na muzika au inafanana na sabti ya maadamu.
Eh.
Kasa hiyo mashekhe ni grupu mbili, wako mashekhe wa khirilo tawarruq wako mashekhe wa izo sio, lakini ina ntakuba shaka sababu dhukurila biko dagi
bali aina ndo mtu kumuzaya mtu 150
muzai menewe ye khuzewe kama 150 numa we muzai kama 300 numa baadaye 150 wetapa baada ya miaka miwili ambo baada maka ambo baada miezi
oh ile khirori
hiyo akhiro hiyo clear kwa hadithi badritu
kwa sababu wewe uzia pesa kwa zo.
mradi wa inakhsula deni tu hapa,
Okay.
lakini hiyo tawarruq at least be intatuka riba kamili kwa sababu o mtu kupasizowe deni ntana faida hii o muntu itakupasa deni uze chintu for real isa khadro kwa dani riba clearly 100% ze
Ile ndaita khurizo tena ukati pale kwa khurizo.
iyo khuzebe basi baada wewe mragi shona ina khuzaka ghali,
Okay.
lakini hiyo mbeso riba clear, lakini chawe na kuna mrudi yeye basi entakuza chintu ba ye basi khupasa deni takoze
Lakini kama yo covid ma ya mafia ama kutumililo mfano kama na kura simu isa na kulipa isa ni kutumia kuchakula baada maka ka installment itakuwa 150.
Hiyo hujuza maana hiyo ni bai'u bil ajal hutoa hiyo kuzidua pesa kwa sababu wakati haidibi chwao ni bai'i, lakini chwao ni deni nakhpasoa we nakhpasa pesa hapo ndio huwa riba. Na masala hiyo watu wengi hangine hawaisi almusu ni jisio. Okay, isa qiyas ya mdasa kutoka mlango wa muamalat ishtakinga katafasili ishtakingi mdasa kuma zochoche ishtakanza bai'i ijara kila kitu kamili rafiq haiwamu usuli hapo itakuwa ni jisio direct tu. Okay, isi itakuwa ni fiqh tu. Okay, qiyas ya muke ya mubli kwa ya khirlo mrosha menzibe chitini hiyo ni qiyas yani mna fi fariq so mke na mubli sosa mke sosa ni sawa sawa alwawe qiyas isa sabti ndio si iqa'at ala almaazif mun ruhtuma music afanya music kalimile hiyo ni qiyasu shabah min be mfano hangumbe mpego chimaliza basi iseo swali moja mbili swali ya akhiri ninio araitum law wadaha fi harami na ni qiyas gani koi
Shaba. Oh, hiyo ni aks
Aksi, qiyas al-aksi wako shtakifanyisi basi inshallah sitakuwa chimalizika hapa ziko ina chakale peji moja mtakhipo homework. Mtu anafanya homework, mtu rasulu sifanye, sio lazima hiyo, maana muhimu kwa nini hata faida mapetu. Okay, sasa hii takuangala Sheikh, sio hizo page hii shifanye tuko barabara takutukuza inshallah grupuni.
Inshallah Sheikh.
Mechirabed ina wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman ya rabbal alamin.